Sasa tumekuja kuyazungumza ya kimichezo na burudani, na hapa ni stesheni Kaburi Moja. Tumekuja kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Dosa, uko poa ndugu yangu?
Niko poa, namshukuru Mungu. Mungu mwema, Mungu ameniwezesha na Mungu amenijalia. M15, lete maneno.
Bwana ndugu yangu, jana muungano rasmi imekwenda kuanza upya. Nimeishuhudia Young Africans ikibuka na ushindi wa mabao 4-0. Goli la kwanza si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube. Goli la pili Frank Assinki anaingia kambani. Chuma ya tatu mkwaju mkali kweli kweli nimeushuhudia kwa Shehani Hamisi, lakini pia vile vile haikuishia hapo, akarudi tena Prince Mpumelelo Dube. Mnazungumzaje wananchi? Mnaonekana kama mmethamiria hivi.
Kwanza niwapongeze kwa namna moja ama nyingine, lakini vile vile pia ni wapongeze waasisi wote walotengeneza muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kule. Ni jambo la kuwapongeza, ni jambo la kuwashukuru sana. Leo tunajivunia kwenda Zanzibar na Wazanzibari pia wanajivunia kuja Tanzania bara. Mechi ilikuwa nzuri, binafsi nimewapongeza wachezaji, binafsi nimempongeza Prince Dube, binafsi nimempongeza Shehani kwa uwezo mkubwa aliofanya. Kwa hiyo tumedhamiria, yes, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho kimepelekwa Zanzibar kwenye mashindano ya Muungano, unaona ni dhahiri shairi kwamba Yanga nao pia wamedhamiria kulitetea taji lao, wamedhamiria kuchukua ubingwa tena. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza na kuna haja ya wapinzani kujua kwamba this time around Yanga pia amekuja kutetea ubingwa wake. So far niwapongeze pia Makumbi, wamecheza vizuri licha kwamba wamepoteza goli 4-1, lakini wamepoteza kwa timu ambayo imewazidi kila kitu. Yes. Nne bila.
Nne bila.
Le moja nimelifunga mimi. Hata nasema kachanganyikiwa kushinda Yanga, si ndio?
Bwana, leo bwana mnyama Simba kaanza safari kuondoka na kwenda kuifuata michuano ya Muungano. Upinzani ni fulu mkoko ambao ameondoka nao Simba Sports Club. Nimemuona Elie Mpanzu Kibisawala, Mohamed Bajaber naye pia yuko safarini kuelekea huko. Haikuishia hapo tu ndugu yangu, Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura, Ino Loemba wote ndani. Simba hii. Yanga jana ni full mkoko, full squad. Simba Sports nao wakasema let us go.
Watu wataungana. Watu wataungana. Yanga kapeleka full squad. Simba naye full squad. Wataungana. Wataungana, wataelewana.
Na mazungumzo.
Unajua M15. Msimu uliopita Simba kushiriki ya mashindano. Na msimu wa nyuma nakumbuka Simba alikuwa ni bingwa wa haya mashindano. Msimu huu Yanga akawa bingwa wa mashindano. Baada msimu ulioisha, yes. Baada ya kupeleka kikosi kazi, Simba naye akasema hapana, na mimi napeleka kikosi kazi.
Yanga
Hili unaweza ukaliona ni jambo dogo sana, lakini kuna namna naona kwa macho yangu Simba anatafuta kila namna kwenda kulipa kisasi kwa Yanga.
Simba
namuona anatafuta kila njia kwenda kulipa kisasi kwa Yanga, kwa sababu sijazoea Yanga wala Simba kwenye mashindano haya kupeleka vikosi kazi. Kwa hiyo unapoona Simba amekwenda na Libasse Gueye, Oura, Elia Mpanzu, Kasari, Bajaber, Selemani Mwalimu, Shehe. Kaka, safari kuna mtu anatafutwa kwenye mashindano.
Safari hii
kuna mtu anatafutwa.
Kwa nini unasema hivi?
Yes, kwa sababu Simba kwa mimi ninavyomtafakari anaamini nafasi pekee ya kumfunga Yanga ni kwenye ligi kuu, si ndio? Lakini imekuja bonus ya kwenye mashindano ya mapinduzi, yani ya Muungano. Yanga mimi kanifunga mara 6 mfululizo. Nikimpiga kwenye Muungano, nikimpiga kwenye nani ligi kuu, nimebakisha mara 4. Mara 4 mimi narudi kwenye ngao. Imebaki mara ngapi? Imebaki mara 3. Mara 3 narudi kwenye msimu ujao wa ligi kuu, napiga home and away. Nabaki moja. Uteja atakuwa bado CRDB. Hizo ndo akili za Simba, lakini sizungumzi kwamba Simba anakwenda moja kwa moja kumfunga Yanga, sababu hapa watu watakuelewa vibaya. Mbona umempiga hesabu tu Simba? Lakini kwa mind yangu inavyoniambia, Simba anahitaji zaidi kulipa kisasi kuliko Yanga anavyohitaji kushinda dhidi ya Simba.
Bwana ndugu yangu Dosa, haikuishia hapo bwana. Turudi huku sasa kwenye mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Nimeshuhudia hapo juzi kamati ya masaa 72 imetoa rungu kali kwa Simba Sports Club, kwa Azam FC, lakini pia vile vile kwa Mudathir Yahya Abbas. Namna ambavyo umetazama adhabu zote hizo, unaona kuna namna ambavyo Simba kama wanakuwa Tuseme ni dawa ambayo kidogo imekubuu. Mara ya kwanza walipigwa adhabu mashabiki, hii wamepigwa tena milioni 10.
Kwanza ni wape pole sana na nakubali walistahili kupigwa adhabu. Yes, kwa sababu football ni mchezo wa hisia na football ni mchezo wa kiungwana. Kwa hiyo unapokwenda kuonyesha kitendo ambacho sio cha kiungwana, adhabu yake ndo hizi. Bodi ya ligi na waelewa, TFF na waelewa. Hawana uwezo wa kumfuata shabiki wa Simba kumpiga makofi. Hawana uwezo wa kumfuata shabiki wa Simba kumchukua kumpeleka jela. Hawana. Nini watafanya? Ni kuiadabisha Simba ambayo inawasimamia mashabiki wake. Lakini faini ya Simba milioni 10 haitaondoa uhalisia kwamba miongoni mwa mashabiki bora kwenye mpira wetu mashabiki wa Simba.
Faini ya Simba milioni 10
Yes, haitaondoa uhalisia mashabiki wa Simba ni mashabiki bora kuliko mashabiki wa timu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu leo hii ukiwatafuta mashabiki wenye hisia na timu yao, wenye hamu na timu yao, wenye nguvu na timu yao ni mashabiki wa Simba, mimi kwa mtazamo wangu. Na ndio maana sioni ajabu mashabiki wa Simba pale wanapoona wao wameonewa na refari kwenda kufanya vurugu. Leo Simba wanapewa adhabu, lakini wamepeleka salamu kwa viongozi wa TFF, wamepeleka salamu kwa viongozi wa bodi ya ligi. Haiwezekani tunakwenda kucheza mechi ya kuamua, mechi ya ambao sisi kama tukishinda, wao Simba, sio mimi, wao Simba wakishinda, si ndio? Maana hapa nikisema sisi mimi najua nyinyi mtakata kibande hiki. Wao Simba wanaamini sisi tunapocheza mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Yanga, mechi dhidi ya Azam ni mechi ambazo za maamuzi. Inakuwaje refa anashindwa kuhandle mchezo kama huu? Refa anapokosea kuchezesha mechi kama hizi, kila shabiki wa timu wanaonyesha hisia zao kwa namna wanaotaka, na ndio maana baadhi ya mashabiki wa Simba wakaamua warushe makopo. Siungani nao kwenye kurusha makopo, lakini mashabiki wa Simba watapeleka wapi kelele zao? Watapeleka wapi salamu zao dhidi ya waamuzi, dhidi ya shirikisho? Kwa hiyo kwangu mimi Simba kapigwa faini ya milioni 10, yes, kwa sababu ni matukio ya kujirudia rudia, lakini bado haiondoi ukubwa wa mashabiki wa Simba kwenye soka letu la Tanzania, ukubwa wa mashabiki wa Simba kwenye soka la bara la Afrika. Leo unaweza ukasema yes, mimi nawapendelea mashabiki wa Simba, lakini takwimu zinaonyesha msimu uliopita mashabiki wa Simba kupitia nini, bodi ya ligi, wao ndio wameongoza kuingia uwanjani, wao ndio wameongoza kununua brand ya vitu vyao. Kwa hiyo mimi nikisema na waondoa mashabiki wa Simba kwenye ubora, mimi nitakosea, lakini nikija kwenye swala la nidhamu bado nitaendelea kuwaasa mashabiki wa Simba. Football ni mchezo wa kiungwana. Football ni mchezo wa kiubinadamu. Ifikie kipindi watafute namna ya kubadilisha hali ya kupeleka taarifa kwa viongozi wa bodi ya ligi na TFF, ili mradi wafikie kikomo, wasirushe makopo. Kesho wanaporusha makopo wachezaji watachoka.
Na wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba kuna siku kipenga cha mwisho watakimaliza wao mashabiki.
Wamesema wenyewe. Lakini sio tu mashabiki wa Simba, hata meneja wa timu ya Simba statement yake ya juzi baada ya mechi ya Azam alizungumza wazi, amesema itafikia kipindi watu watatoka uwanjani. Tafsiri yake ni nini? Na yeye pia alichukizwa na lile tukio la nani? La mwamuzi. Ajabu leo kamati ya masaa 72 imekuja bila andiko la nani? La mwamuzi. Kwa hiyo kwangu mimi nitawalaumu mashabiki wa Simba kwa kuitia hasara yao, lakini mimi nawaelewa mashabiki wa Simba kwa kupaza sauti kwa bodi ya ligi, kwa kupaza sauti kwa shirikisho. Mimi M15, hakuna klabu ambayo hailalamiki na waamuzi. Kila klabu inalalamika kwa namna yake inavyotaka. Simba wameamua wapeleke malalamiko yao kwa njia ya kupeleka makopo, ingawa sio sahihi, lakini ifikie kipindi waamuzi wajue hisia za mashabiki. Ifikie kipindi shirikisho pamoja na bodi pia wajue kwamba mashabiki wanaumia kuliko viongozi ambao wao wanawapelekea kugawana pesa za majukwaa. Yes.
Bwana, haikuishia hapo. Lungu jingine lilikuwa ni kwa upande wa Mudathir Yahya Abbas. Kiufupi unasemaje? Inaonekana wananchi kama wanataka ile kumchangia. Anko, wewe chukua hizo mechi tatu, jukumu la pesa tuachie mashabiki wa Yanga.
Mimi ndo maana nikatoka kwenye engo ya kuwachangia watu, sababu mimi najua uwajibikaji wa Mudathiri ndani ya Yanga ni mkubwa mno, lakini shabiki hawezi akabaki sehemu moja ya kuwa mwajibikaji kwa dakika zote. Leo mashabiki wa Yanga wamechukizwa, si ndio? Kwa Diarra kufungiwa, kwa Diarra kupigwa faini, na wakaenda mbali wakamchangia. Sasa leo nikija nikisema mbele ya M15 mashabiki wa Yanga tuna asili ya kibaguzi, itakuwa nimewakosea? Kama mashabiki wa Yanga tumeamua kumchangia Diarra, tutambue huyu ni pia Mudathiri ni wa kwetu, tujue anacheza timu yetu.
Tujue anachokifanya Diarra na huyu pia anakifanya, lakini tunatakiwa tupenue akili zetu kwamba Diarra kwetu sisi wa Tanzania, nani Mudathir kwetu sisi wa Tanzania, sisi wana Yanga ni bora kuliko mchezaji kutoka nje ya nchi. So mimi naamini kesho na kesho kutwa utukufu ambao Mudathir ameuonyesha ndani ya Yanga, utukufu ambao Mudathir ameuonyesha ndani ya timu ya taifa ya Tanzania, haizi akakosa timu ya kuja kuisimamia. Hata ndani ya Yanga kuna nyakati itakuja kumwamini, kumpa angalau manager. Tunawaona wenzetu Simba wameamua kumwamini Selemani Matola, yes, wameamua kumwamini John Bocco. Sisi kwa utukufu wa Mudathir tunapaswa kufanyaje? Kuja kumwamini baadaye. Lakini kwa nini mashabiki tumeamua kuwabagua? Tumeamua kuwabagua kwa sababu mashabiki wetu sisi tunapenda watu wa kutoka nje ya nchi kuliko tunakuja ndani ya nchi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, salamu zangu. Kama tuliamua kumchangia Mudathir Diarra, tumchangie Mudathir.
Kama
tuliamua kumchangia Diarra kwa nguvu zote, tuamue, kwa sababu Diarra ana shida na milioni 4 au Mudathir ana shida milioni 1. Hana. Tumeamua kuonyesha utu, tuonyeshe kwa wote. Tumeamua kuwapenda, tuwapende kwa wote.
Kwa hiyo hata kama bodi ya ligi akisema mtu mwingine anakuja, mechi apewe mchezaji, pesa apewe mashabiki.
Yes. Sababu kitendo hiki walichokifanya mashabiki wa Yanga kumchangia Diarra na kumwacha nani? Mudathir, tumepunguza mapenzi baina ya wachezaji. Kuna namna tunapaswa kama mashabiki tujitafakari.
Tayari.
Watoe hela. Kwa nini admin mechi mchangisho la nini la Diarra kwa kila muda na update? Mbona update?
Nataka kuona.
Na mimi uzuri admin ni rafiki yangu, ni mwanangu. Siku moja moja tunakesha sehemu zetu. Kwenye hili afanye haki. Kwenye hili awaambie Watanzania, awaambie mashabiki wa Yanga, kwenye milioni 1 Mudathir mpaka sasa tuna 30,000.
Bwana, nimalize na hili la Wilson Oruma. Tambo zimekuwa nyingi, kelele zimekuwa nyingi. Unasemaje ndugu yangu?
Wilson Oruma swala lake limeshafika kwa viongozi. Mwanzo tulichukulia kama mzaa, lakini sasa viongozi wameshalibeba kwamba ni la kwao. Kwa hiyo kama ni la kwao, tuachie wenyewe viongozi wapambane nalo, wahakikishe wanashinda, kwa sababu kichochote kitakachotokea, ikitokea kwamba Mudathir nani Wilson Oruma anapata ushindi kwenye hii kesi, tutawaaminisha watu mambo mengi sana kwenye klabu.
Ikitokea
Mudathir nani Wilson Oruma anashinda hii kesi, tutawaaminisha watu mambo mengi sana. Tutawaaminisha kwamba yaliyosemwa yana uhalisia. Kwa hiyo kama tumeamua kupambana na Wilson Oruma, tupambane naye. Wilson Oruma si amezungumza kwa ushahidi? Tupeleke sehemu akatuonyeshe ushahidi, lakini tukiliacha kati, my friend, kila mtu ataamini kwamba sisi ni wazee wa nini, wa kununua. Kwa hiyo viongozi walipoanza wanajua, walipofika wanajua, lakini watakapoishia kwenye sakata la Wilson Oruma, watujuze kama mashabiki, watujuze kama wadau. Sisi tunasubiri taarifa na isichelewe, sababu ni taarifa ambayo binafsi imemchafua kila mwana Yanga, imemchafua kila mtu ambaye anafuatilia mpira wa miguu hususan kwenye klabu yetu. Kwa hiyo kwangu mimi swala la Wilson Oruma sina maelezo nalo mengi sana, nawaachia viongozi. Mwisho wa siku najua viongozi watakuja na taarifa na kila mtu taarifa itamfikia.
Shukrani sana.
Asante sana.